You mistreated William Ruto when he was your deputy. I was a living example. You campaign against your own deputy, something which has never happened in any democracy. Na akakushinda, ukamdanganya baba. You were cheating baba. Huyu Hassan Ali Joho anajua hata hawakuwa wanataka baba ashinde. Sasa wewe Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kwa heshima, wachana na wivu, wacha wivu. Huyu kijana amefanya kazi, ametatua shida ya Kenya, ameunganisha Wakenya, kabila zote wamejisikia katika wako serikalini leo. Hassan Ali Joho kijana wa hapa Mombasa ni waziri. John Mbadi kijana Mjaluo ndio leo waziri wa fedha katika Kenya. Ameleta usawa katika nchi yetu. The only crime William Ruto has done is he has brought equity and unity among the people of Kenya. Balaki tunakwambia vile tulikushinda 2022, wewe na vibaraka zako tutakuwashinda inshallah 2027. Watu wa Mombasa mnasemaje? Watu wa Mombasa, unga ilikuwa 250 shillings paketi mbili ya kilo mbili. Leo unga ni 160. William Ruto anapigwa tu kwa sababu mbona ile kazi imenishinda wewe unafanya. And we want to tell President Uhuru Kenyatta with a lot of respect and humility, you mistreated William Ruto when he was your deputy. I was a living example. You campaign against your own deputy, something which has never happened in any democracy. Na akakushinda, ukamdanganya baba. You were cheating baba. Huyu Hassan Ali Joho anajua hata hawakuwa wanataka baba ashinde. Sasa wewe Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kwa heshima, wachana na wivu, wacha wivu. Huyu kijana amefanya kazi, ametatua shida ya Kenya, ameunganisha Wakenya, kabila zote wamejisikia katika wako serikalini leo. Hassan Ali Joho kijana wa hapa Mombasa ni waziri. John Mbadi kijana Mjaluo ndio leo waziri wa fedha katika Kenya. Ameleta usawa katika nchi yetu. The only crime William Ruto has done is he has brought equity and unity among the people of Kenya. Balaki tunakwambia vile tulikushinda 2022, wewe na vibaraka zako tutakuwashinda inshallah 2027. Watu wa Mombasa mnasemaje? Watu wa Mombasa mnasemaje? Kuna mwingine anasema watalii wasikuje hapa Kenya na pwani. Yeye mwenyewe ako na hoteli hapa Vipingo. Ule ambaye anapiga kifua ati yeye ako na kabila zake iko na milioni 7 ya kura. Hakuna milioni 7, kura yao yote mimi nimehesabu ni 3.8 million. Ukitoa zile kura ya wale wa Kenya wanaishi huko, wanabaki na 2.5 million. Mimi na Hassan Joho na hawa viongozi, sisi tutaunganisha North Eastern na Coast na Waislamu wote na mandugu zetu wa Kristo. Coast na North Eastern, inshallah we are going to raise 7 million votes. Hapana pigia sisi kifua, hata sisi tumezaliwa na wamama. Pia sisi tumezaliwa na wamama. Hakuna mtu amekuja Kenya kibahati mbaya. Kila mtu Kenya amekuja na anaishi ile eneo ambayo anatoka. Mmeona wanatukana rais. Jana nimeona mwingine anaambia, anasema ati rais huyo asiletewe, mkimshinda msimlete Sugoi, yeye ni takataka. Mwingine anasema ati huyo jamaa wenu ni nyoka na tutaua nyoka pamoja na mayai. And we want to tell President Uhuru Kenyatta, please, Mr. Uhuru Kenyatta, don't hide. Don't hide behind Kalonzo Musyoka and Matiang'i and all these other characters. Come to the field, upambane na Hassan Ali Joho. Tuonane ana kwa ana. Na msitishwe na ule dada wenu. Niliona dada yenu mmoja amepotea njia. Ule mama mimi ndio nimekaa naye cabinet. Mahali alikuwa anakaa, mimi nilikuwa jirani yake katika ile cabinet. Sasa Hassan Ali Joho na Mvurya ndio huko tuko jirani. Unaona cabinet inapangwa viti hivi. Ule alikuwa katika cabinet, hata kusoma cabinet paper ilikuwa ni shida. Mimi ndio nilikuwa namsaidia kumsoma. I used to help her to read the cabinet paper for her. Na anashinda kuexplain, mimi ndio namsaidia. Nilikuwa naona aibu sana, mama jirani wako chairman rais akisema sema hiyo cabinet paper anashindwa. Sasa wewe unaona kuungana na Kalonzo. Kalonzo alikuwa vice president, mimi ni Hassan Joho tulimpata huko bunge. Nyinyi watu wa Mombasa, we must make sure whatever it takes, we register as voters. We inshallah we register as, and on the day of the voting we come out in large number, and we must elect William Ruto kwa sababu tunataka usawa katika hii nchi yetu. Kwa miaka mingi, certain regions, certain communities in our country, they were denied development which was their right. Walikatazwa barabara, wakakatazwa maji, walikatazwa ID card, wakaitwa nyinyi ni wachache. Mwaka huu ujao, kura hii ya 10th of August, tutakutana ana kwa ana, tuone nani ako na watu. Wamama wa Mombasa mnasemaje? Mimi nataka rais asikie two term ya hapa wamama wa Mama Zamzam. Harambee, nikisema mnasema two term. Harambee! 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 William Ruto, William Ruto. Mwisho nataka niseme sisi chama cha UDA na chama cha ODM, sisi mimi na huyu Hassan, kazi yetu na Abdulsamad ni kufanya coalition government. Hao wakitengeneza CORD, mimi nilikuwa natengeneza URP na TNA. Hao wakitengeneza NASA, mimi nilikuwa natengeneza Jubilee. Hao wakitengeneza Azimio, mimi nilikuwa katika Kenya Kwanza. Lakini kuanzia leo hakuna UDA, hakuna ODM, sisi tunaitwa Broad Based Coalition. Nimesema nini? BBC, Broad Based Coalition. Mimi nataka niwaambie kura ile baba alipata mwaka jana, ukiongeza na ile kura Mheshimiwa Ruto alipata milioni 17, hata tutoe ile 2.5 milioni ya ile jamaa, bado tuko na 15 million, na tutaongeza ingine itakuwa 20 million. Asubuhi na mapema wataenda nyumbani.